Leo mmemwona katika magolikipa ambao mimi nawaheshimu sana. Nati anaitwa eh? Namheshimu sana. Ni golikipa mzuri. Lakini kuna utoto amefanya ambao hata kama kana kwamba wangekuwa mawakala wa kutizama, hawezi kumchukua golikipa namna kwenda kuchezea timu yao.
Kwa jinsi Kisugu ulivyoona golikipa kosa lake ilikuwa nini kwa kadi nyekundu? Kwa hiyo ulikuwa uwanjani.
Mimi nafikiri uliona mpira umetoka umekuwa kona. Kibu Dennis anachukua na upeleka, anachukua anaongeza ndani. Mara ya kwanza amefanya, mara ya pili amefanya. Ana yellow, mwamuzi afanyeje? Waandishi wa habari kuna muda lazima tuwasaidie waamuzi hawa. Kana kwamba sio kila muda tuwape wao mizigo. Kuna muda lazima tuzungumze ukweli.
Ndio.
Baadhi ya wachezaji waache nini? Waache utoto.
Kwa manake pale alikuwa anapoteza muda na nyie.
Yes.
Okay. Sasa kwa hii ikitokea labda kwa upande mwingine, kwa mfano kama Kamara kupoteza muda, unahisi anaweza akagua nyekundu?
Mimi nafikiri tumwachie mwamuzi, yeye ndio mwenye mamlaka kwenda kuamua. Akiona kupoteza muda atakwenda kumwadhibu.
Zile Kamara kwa mfano kama kimataifa akishika mpira analala, lakini kwa upande wa kipa wa Mashujaa inakuwa changamoto.
Mwenye mamlaka ya kuamua kusimamia sheria 17 kwenye pichi ni mwamuzi.
Kwa nini hii inakuwa kwa mamlaka ya muamuzi, lakini kwa upande wa
Kwani leo aliyekwenda kufanya maamuzi ni nani?
unalalamika kwamba yule
Mwamuzi aliyefanya leo ni nani maamuzi?
referee
Kwa hiyo tumwache Kamara, akikosea refari afanyeje?
kwa huwa Kamara naye anakosea.
Yes, mwanadamu.
Okay.
Mechi ya juzi imepata yellow card. Tuko Stellenbosch pale wapi? Nani South Africa Durban. Mimi nilikuwepo kwa mzee Madiba pale. Amepata yellow kwa sababu amekwenda kuvunja taratibu katika sheria 17 za football.
Bwana Kisugu, nenda kapumzike, natosha.
Mimi nataka kuongea leo na furaha.
Waambie
Mbona mnakata mapema?
Sema, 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 sema.
Mbona mnakata mapema?
Itunze, bado una finali.
Niwashukuru sana waandishi wa habari. Lakini niseme tu, tutamfunga nani atatuzuia?
Yoyote. Pamoja na Berkane.
Niwashukuru sana.
Pamoja na Berkane.